Nisha ni mmoja kati ya madirector ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi kwenye industry ya Bongo Flava, video za kibongo bongo na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa akifanya vizuri sana, amefanya video nyingi na wasanii mbalimbali, ikiwemo Shilole, Weusi pamoja na wasanii wengine wengi wakubwa. Na wiki hii imetokea taarifa ambayo ni ya kushtua sana, namaanisha siku ya Jumatano, baada ya baba yake mzazi Nabii Mkuu George Davy ambaye anafanya shughuli zake za huduma za masuala ya kiimani huko Arusha kuweza kutangaza kifo cha mtoto wake huyo wa kwanza Nisha, ambaye alijipatia umaarufu kwa kutengeneza video za muziki za Kitanzania ambazo pengine zilikuwa na ubora mzuri na kuliko ambavyo madirector wengine walikuwa wakifanya. So na uaminifu wake kwa wasanii na bei zake za kawaida ni kitu ambacho pengine kiliweza kumpa platforms zaidi kuweza kufanya kazi nyingi nyingi. So ni design fulani hivi kama taifa pamoja na wasanii wamepoteza mtu ambaye ni muhimu sana kwenye tasnia hiyo. Ukizingatia swala la madirector ni swala ambalo ni nyeti, na hivi karibuni madirector wamekuwa na competition kubwa, wameamka kuweza kufanya videos ambazo zitakuwa ni bora kuweza kuendana na soko la muziki ambalo limekuwa kwa kiasi kikubwa, kimaanisha barani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Na moja kati ya madirector ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye hayo ni Nisha, nikimaanisha upande wa uwekezaji pamoja na quality ya vitu vyao ambavyo wanavitumia. So rest and peace Nisha, na tumuombee zaidi ili aweze kwenda sehemu salama zaidi huko aendako. Hii ni Sponsor Updates, bye bye.